Neno la Bwana linasema, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Sikiliza, ushirika ambao unautengeneza na mtu uamua ubaadaye wako kuwa mzuri au kuwa mbaya. Narudia tena, ushirika unaotengeneza na mtu uamua ubaadaye wako kuwa mzuri au kuwa mbaya. Ndiyo maana ya hili neno, enenda na wenye hekima nao utakuwa na hekima. Ina maana ukifanikiwa kujenga ushirika na mtu mwenye hekima, kwa kadri mtakapozidi kuwa karibu na mtakapozidi kudumu kwenye mahusiano, hata kama ndani yako hakukuwa na hekima, utaambukizwa hekima. Ndiyo maana yake. Hata kama ndani yako hakukuwa na hekima, utaambukizwa hekima. Maana nyingine ni hii: unapomuomba Mungu akupe hekima, Bwana haidondoshi tu moja kwa moja. Anaweza akakufanyia connection ya kimahusiano na mtu mwenye hekima. Kwa kadri mtakavyozidi kudumu, utaifyonza hekima ndani yako, utachukua hekima. Hebu nielewe vizuri, nielewe vizuri, nielewe vizuri. Na niwahi siku moja kukutana na rafiki yangu niliyepotezana naye miaka mingi. Nilipokutana naye yule rafiki yangu, aliponiona akanikimbilia na mimi nikamkimbilia. Tukahagiana, tukakumbatiana. Aliponihagi, yule rafiki yangu alikuwa amejipulizia manukato makali. Alikuwa amejipulizia perfume kali, ilikuwa na harufu kali. Mimi tulipoachana na rafiki yangu, yeye akaendelea na shughuli zake na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Tulipoachana, kila niliyekuwa nakutana naye ananiambia, perfume yako leo kali. Lakini haikuwa perfume yangu. Nilikumbatiana na mtu ambaye alijipulizia ile perfume. Unanielewa sasa vizuri? Nadhani sasa unaenda kunielewa. Ushirika ambao unautengeneza na mtu utoa matokeo ya maisha yako. Ndiyo maana Bwana anasema wakati anawaonya wana wa Israeli, anasema mliweka maagano mkawatoa watoto wenu kuwa sadaka kwa mashetani, na mlipoweza kuwatoa mliweka agano. Zile sadaka mlizotoa, mlipotoa mkajiunganisha ushirika wenu na madhabahu za Mungu aliye hai. Na hiki ndicho ambacho kilimtesa Gideon. Gideon anajaribu kutaka kupenya, aoni upenyo. Analiita jina la Yahweh, aoni kuendelea. Na amekuwa ni mtu mwenye huzuni, wakati Bwana anasema yeye ndio furaha yetu. Wakati ametokewa na malaika, malaika anamwambia, shujaa Gideon. Gideon anamwambia malaika, anasema, Mimi sio shujaa. Kama ningekuwa shujaa, familia yangu ingekuwa maskini kiasi hicho. Mbona hatuoni chochote kinachoendelea? Gideon anapewa ufafanuzi wa kiroho kwamba Gideon, wewe ni damu ya Joash. Joashi baba yenu alitengeneza ushirika na madhabahu za giza kwa Mungu Baali. Kwa hiyo ili wewe Gideon uweze kuona upenyo kwa Mungu wako uliyemkimbilia kumwabudu Mungu wa kweli, ni lazima ukaibomoe kwanza madhabahu aliyoijenga Joash baba yako, ukaikate ile Ashera, ukajenge madhabahu ya Mungu aliye hai kwa taratibu ambazo Mungu atakuelekeza, kwa taratibu ambazo Mungu atakuelekeza. Na Gideon alipofanya hivyo, baada ya pale historia ya kina Gideon inabadilika. Ina maana Mungu aliye hai anaingia sasa kuwafanikisha, kwa sababu ile madhabahu haipo, imebomolewa. Ina maana Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayejenga ushirika na yeye ili akakiondoe kiti cha enzi cha Baali kwenye ukoo wa Manase, kwenye familia ya Joash, ili Mungu apate kiti cha enzi, aanze kuwa na ushirika na familia ya Manase, aanze kuwa na ushirika na familia ya Joash. Kwa hiyo Gideon alipofanya hivyo, Mungu akaanza kutembea nao. Okay, tuendelee kidogo. Najaribu kuongea lugha ya rohoni na ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie unielewe. Ushirika unaojenga na mtu, unaojenga na madhabahu, unaojenga na chochote, uamua maisha yako yatakavyokuwa. Uamua. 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 Siku moja nilikuwa namuombea binti yangu mmoja. Wakati namuombea kanisani, mapepo yakalipuka. Yalipolipuka tu mapepo yakaanza kusema, tumepambana sisi ndio tumemtoa, tulimtoa hapa. Tumeenda huko tumemharibu, tumemrudisha hapa ni maskini. Tumemrudisha hapa na mateso. Nikamwambia mlipata wapi nafasi? Nikaoji. Nikasema kwa jina la Yesu. Na wauliza mlipata wapi nafasi? Yakasema hivi, si siku alipoondoka kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo mlipata wapi? Huko alikokimbilia. Wakati ameshafunguliwa, Bwana ameshamfungua. Nikamuuliza binti yangu, nikamwambia hebu niambie, ulipoondoka hapa kanisani ulienda kuabudu wapi? Akaniambia alikwenda kuabudu. Nikamuuliza, hiyo madhabahu ambayo ulienda kuabudu pale ni watu ambao wanakemea dhambi? Kwa sababu aliondoka, mazingira aliyoondokea ni mazingira ambayo nilikuwa nimekaza kuishepu tabia yake. Kwa hiyo aliondoka akiwa amekutana na maonyo makali. Kwa hiyo akaondoka akaenda kujitumbukiza kwenye ushirika mwingine. Akasema, baba, cha ajabu kwenye ile madhabahu hapana, uaga mambo hayo hawakemeaki. Pale siye kusikia mchungaji anadili na mambo ya dhambi. Anasema tu kwamba wewe nenda tu, Mungu wako ndo anakujua, hakuna mkamilifu duniani.
Ukisema tu naendelea tu na maisha yako, hakuna mtu aliyekuwa mkamilifu duniani, ina maana unaichochea dhambi. Nikasema oho, kumbe ni watu wengi wananaswa. Anavunja ushirika huu, anafikiri anageukia kwenye ushirika mwingine ambao ni salama. Nataka nikwambie, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nakwambia ukweli. Kama kwenye madhabahu yako umempata kuhani ambaye anakemea dhambi, anakufundisha neno la Mungu vizuri, anakuelekeza vizuri, nataka nikwambie, hata kama hujanunua gari, kaa hapo, gari litakuja tu. Hata kama unaona kuna wenzako unawaona kwenye TV wakimwagiwa mafuta, wakimwagiwa maji, wanasema nilikunywa mafuta, nikanywa na maji, nikapata gari. Usichanganyikiwe na hivyo vitu. Kama upo kwenye madhabahu ambayo mchungaji anakuonya kwa habari ya dhambi, anakemea dhambi, anakufundisha neno la Mungu, anakufundisha kumshika, kutembea na Mungu, anakufundisha kuwa kutembea na Yesu, anakufundisha kuwa imara kiroho, anakufundisha. Nataka nikwambie hivi, neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 8, na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima huko kwangu, tena utajiri unaodumu pia na haki pia. Mimi ninatembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa kama upo kwenye madhabahu ambayo inamsema Mungu aliye hai, inamsema Kristo, inaijenga imani yako kuwa katika Kristo, kumshika Mungu wa kweli. Nataka nikwambie hivi, kama una ndoto ya kujenga gorofa, nyenyekea kwenye hiyo madhabahu, jitunze kwenye hiyo madhabahu, msikiliza huyo mchungaji. Mchungaji ambaye hana uwezo wa kukuonya na kukemea sio mchungaji mwenye usalama wa kiroho chako. Maisha yako ya kiroho yako kwenye usalama ukikutana na mchungaji ambaye ukikosea na kuambia hapo umekosea, acha, unakoelekea sio kuzuri. Sata shuda bahasa kapaka shinemo hariba ramo zaite kabeladish ushirika. Kwa hiyo binti yangu huyo baadaye aliporudi nikamjenga, nikamjenga, nikamjenga. Sasa hizi ninavyokuambia, kila wakati akiniona ananifurahia. Anasema tumeona njia zetu zikifunguka, tumeona milango ya baraka, tumeona tukiendelea vizuri. Kwa nini? Ushirika wako unaamua maisha yako. Neno la Bwana nasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kumuomba Mungu, hata kumuomba Mungu akupe mtu sahihi wa kuambatana naye kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili ni jambo la muhimu sana. Kuna mtu mwingine alipokuja tu kwenye biashara yako, aliua biashara yako yote. Kuna watu ni wauaji, sio wazalishaji. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, omba kwanza Mungu akupe ushirika na watu ambao wamefanikiwa kwenye eneo la biashara kwa misingi ya Mungu, kwa sababu sio wote ambao unaona wana maduka mengi.